Katika moja ya habari ambayo imetrendi usiku wa kuamkia leo majira ya saa 10 alfajiri, saa 11, ni kuhusiana na mtoto wa msanii maarufu nchini Nigeria Davido kuripotiwa kupoteza maisha aitwayo Ifeanyi Adeleke, mtoto wa kwanza wa Obio Davido ambaye amempata akiwa na mpenzi wake Chioma, ameripotiwa amepoteza maisha, na ikielezwa chanzo ni kwamba alikuwa anaogelea kwenye swimming pool ambalo ipo nyumbani kwa Davido. Watu walikuwa ndani, ametoka nje akawa anaogelea labda yeye mwenyewe kwa sababu siku mbili zilizopita babake Davido alikuwa anaonekana akiwa kwenye video akimfundisha mtoto wake huyu wa miaka 3 namna ya kuogelea kwenye swimming pool, lakini huenda baadaye mtoto ilimkolea akapenda namna ya kuogelea akaamua kuingia mwenyewe swimming pool na kuogelea. So wazazi wake walikuwa ndani ya nyumba, baadaye wakatoka kumtafuta mtoto wakamkosa, ndo mwisho wa siku akaja kumkuta yupo kwenye swimming pool amepoteza maisha. Of course Davido anakuwa msanii wa pili kwa mtoto wake kupoteza maisha kwenye swimming pool, wa kwanza akiwa ni D'banj. Sasa taarifa ya polisi leo inasema ni kwamba kwanza polisi wa Lagos Nigeria wamethibitisha kupitia kwa msemaji wa polisi aitwaye Benjamin Hundeyin amethibitisha kifo cha mtoto wa Davido, lakini pia ameeleza kwamba wanawashikilia watu takriban 8 kutoka kwenye familia ya Davido, yani watu ambao wako karibu na Davido ambao walikuwepo wakati tukio linatokea kwao, wameshikiliwa na polisi kwa ajili ya kupata mahojiano au kwa ajili ya mahojiano zaidi. Na msemaji wa polisi anasema endapo mmoja wao au wote wakathibitisha kwamba wana hatia, basi sheria itachukua mkondo wake. Huu ni wakati wa kumwombea Davido kwenye wakati huu mgumu. Mwenyezi Mungu awasaidie yeye pamoja na mpenzi wake Chioma, lakini pia na familia yao nzima, kwa sababu ni wakati mgumu sana kufiwa na mtoto wa miaka 3, lakini pia ni mtoto wako wa kwanza. Lakini mazingira pia ya mtoto kupoteza maisha ni ya kudumbukia kwenye swimming pool au maji. Ingekuwa labda anaumwa na nini, huenda labda ingekuwa imeshaanza kumpunguza makali muda, lakini hii ni ghafla tu mtoto amdumbukia kwenye maji na kupoteza maisha. Kwa hiyo ni wakati mgumu sana Davido pamoja na mpenzi wake Chioma wanaopitia. Mimi ni Mando, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali zinazoendelea kutokea, hasa kuhusiana na huu msiba wa mtoto wa Davido, lakini pia kuhusiana na msiba wa Takeoff kutoka kundi la Migos.